Asante.
Naam, kwa kuanza kipindi chetu moja kwa moja tuangalie kama kweli Afrika kuna mifumo rafiki ya upatikanaji wa haki za mtoto. Swali hili nalileta kwako moja kwa moja Bwana Jovita.
Asante Grace. Kwa upande wa Afrika, mifumo hivi, changamoto ya mifumo tunayo ni kwamba haifanyi kazi ipasavyo. Mifumo yetu haijawezeshwa kutimiza majukumu yake ambayo imepangiwa.
Na kama mifumo umeeleza haifanyi kazi vizuri inavyotakiwa, ni vipi basi watoto wanaweza kuripoti kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu wanaofanyiwa?
Ya, watoto mara nyingi wamekuwa wakiripoti matukio ya ukiukaji wa haki zao kwa wazazi wao wa karibu na jamii inayowazunguka. Baada ya wazazi kupokea taarifa zile, wao wamekuwa wakichukua jukumu lile la kuchukua zile taarifa katika vyombo vya sheria na kuzipeleka hadi mahakamani. Kwa hiyo sasa, baada ya matukio kuripotiwa, inakuwa ni jukumu la wazazi sasa kulibeba na kuipeleka katika maeneo husika kwa ajili ya kupata huduma ya kisheria. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtoto baada ya kutendewa ukatili, yeye anakuwa hana nguvu tena sasa ya kubeba ile tukio, bali mzazi mwenyewe au jamii au ndugu zake ndo wana.